14.
Look at it keenly.
Itazame kwa makini.
The Lord is saying, without holiness, nobody will see the Lord.
Bwana anasema bila utakatifu hakuna atakayemwona Bwana.
Not without bahasha nono.
Si kwa bahasha nono.
Hapana.
Hapana.
The Lord is insisting on holiness.
Bwana anasisitiza na kwa utakatifu.
But I see a generation that always think that they can buy their holiness.
Lakini naona kizazi ambao kila mara nadhani ya kwamba wanaweza nunua utakatifu.
They always think they can buy the holiness of God by kupanda mbegu.
Kila mara wanadhani wanaweza nunua utakatifu wa Mungu kupanda mbegu.
They think they will just take a very fat bahasha
Wanadhani kwamba wanachukua ile bahasha nono
and take their holiness away.
na uchukue utakatifu uende naye.
Let me help you today.
Wacha niwasaidie leo.
Without holiness, whether you are in charge of development in the church,
Bila utakatifu, wewe ni kiongozi wa ile maendeleo kanisani,
you are the chairman in charge of development.
wewe ni mwenyekiti ambaye unaongoza maendeleo.
I have come to tell you, without holiness, all that you are doing is vanity of vanity.
Nimekuja kuambia bila utakatifu yote unayofanya ni bure kabisa.
If you don't invest in the holiness of the Lord,
Usipowekeza kwenye utakatifu wa Mungu,
all these are vanity of vanity.
haya yote ni bure.
You must invest in the holiness of the Messiah.
Lazima uwekeze katika utakatifu wa Mesia.
Whether you are in charge of an institution,
Wewe ni kiongozi wa taasisi fulani,
without the holiness of the Messiah, nobody will see the Lord.
bila utakatifu wa Mesia hakuna atakayemwona Bwana.
The Messiah is lamenting to this generation.
Mesia ni aliombolea kizazi hiki,
A generation that think that they can just live the way they want
kizazi ambacho bado unaishi vile unataka,
and still enter the kingdom of Jehovah.
na bado ukaingia katika ufalme wa Yehova.
The Lord is saying, without holiness, you must invest in holiness.
Bwana anasema bila utakatifu lazima uwekeze kwa utakatifu.
What do I mean by saying holiness?
Sio inamaanisha nini kusema utakatifu?
Holiness, I mean, you run away from sin.
Utakatifu inamaanisha kukimbia kutoka kwa dhambi.
You cannot be corrupt at this hour.
Huwezi kuwa mfisadi kwa lisaa hili.
You cannot be a lover of money.
Huwezi kuwa kupenda pesa.
The book of Timothy is saying very well, the love of money is the beginning of all wickedness.
Kitabu cha Timotheo yasema vyema kabisa, upendo wa pesa ndio chanzo cha uovu wote.
The love of money is the beginning of all evil.
Upendo wa pesa ndio chanzo cha uovu wote.
The love of money is the beginning of all immorality.
Upendo wa pesa ndio.